Away from that, the Directorate of Criminal Investigations want the Kakamega twins puzzle to be reported and investigated. The DCI has urged the families to report the matter to Kakamega Police, pledging to act on it immediately. This comes even as the county government of Kakamega says they have not found the files of the two identical ladies at Kakamega County Hospital. Elvis Kosgei with more on that report.
Nampenda na siwezi mwacha. The only thing I want to find out is the truth.
The DCI believes forensic investigation will establish if any criminal act was committed or any mitigating circumstances that may have led to the present status of the identical girls.
Na kama daktari wa Kakamega General, mungekuwa careful, hiyo hata ingetokea. Mungekuwa careful, hatungeraiziwa two different families.
The DCI has urged the family of Richard Olukhakha and Rosemary Haveleli to report the matter to Kakamega Police, pledging to act on it as soon as possible. However, the CC in charge of health, Kakamega County, Rachel Jahula, says they are in a process of establishing whether facts are true since it happened 2 decades ago. Lurambi Member of Parliament Titus Khamala also weighed in on the matter after watching the story on KTN News.
I have asked my officers at the County General Hospital to go into the records of 1999 to be able to extract that information. And once we get that information, we'll be able to communicate. Once we get the records, we will now be able to know who at that point was, who did the deliveries, who were there at that time. It's a process.
Niliona TV, mimi ni shabiki wa KTN. Sasa ninaona mtoto ako pale na mimi nikasema si huyu ni Sharon Matias mwenye mimi ninajua wa St. Goretti Shikoti Girls. Nikamjua vizuri, lakini akawa na matatizo makubwa sana ya karo. Hapo ndo tulimchukulia.
Although KEMRI has reported to take up the matter with haste, the children are still pleading for DNA examination to verify the parentage and put the matter to rest before they report back to school.
Sababu hadi ukiangalia performance yetu saizi tumedrop kwa sababu tunaishi in wonders, tumejuana last year but hatujui ukweli iko wapi. Kenya tu tunataka kujua ni ukweli, lakini mamangu mali yako akaya akijua mimi nampenda na siwezi mwacha. The only thing I want to find out is the truth. Especially wazazi wa kiume, endapo wake wenyu watakuwa na mimba, tafadhali msiwache wakaenda pekee hospitali, kwa sababu mkikuwa hapo na wao watoto hawezi potea. Kama babangu angeenda na mama yangu, angeweza kujua watoto wake wako wapi, kwa sababu angeweza kutunza watoto kama mamangu bado ako kwa dawa. Sasa wazazi wote tafadhali nawaomba, wake wenyu wakiwa na mimba, muweze kuwachunga watoto wenyu.
Madaktari watufanyie hivyo. Na mimi nimenyonyesha Mavis akiwa ananyonya mama mwingine, na Sharon na ananyonya akiwa ananyonya mama mwingine, ananyonya damu ya mama mwingine, na huyu naye ananyonya damu ya mama mwingine. Madaktari hapo tutawalaumu sana na tutalia, tunalia sana tukiwalaumu hapo, mtakuwa mmetufanyia jambo ingine yenye si ya maana kwa maisha yetu.
Kenya Medical Research Institute said it will fund a DNA test to help the 3 girls find out if they're blood sisters. Elvis Kosgei, KTN News, Fafaro Market, Kakamega County.
Well, very puzzling story there by Elvis Kosgei. We continue to follow up on it.